Kuamua kuwa moto kuliko ukachagua kuwa vuguvugu. Mstari ule wa 16 anasema kwa kuwa umechagua kuwa vuguvugu, na mimi Bwana nitakutapika. Kuna watu tuko nao makanisani, lakini Mungu alishawatapika. Na ndio maana unaona ile matatizo na taabu kwake hawaondoki. Wamesongamana kwenye mlango wa nyumba yake, wamesongamana kwenye mlango wa ndoa yake, wamesongamana kwenye mlango wa biashara yake, kwa sababu walitapikwa na Bwana. Sasa kwenye ibada hii rejea tena kwenye kinywa cha Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema ukichagua kuwa vuguvugu anafanyaje? Wangapi wametapikwa kanisani? Mtu ameokoka lakini amechoka kana kwamba sasa, yaani kama vile mnywaji wa gongo. Unajua mnywaji wa gongo akinywa siku ya kwanza sura inakuwa soft, siku ya pili soft, siku ya tatu wiki sura inaanza kuzeeka. Habari yako. Kwa nini? Ya ule uchungu anapomeza kwa hasira. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, chagua kwa moto. Mwambie chagua kwa moto. Usichague kwa baridi wala kwa vuguvugu. Chagua moto ili uwe moto zaidi. Piga Yesu makofi yako. Haleluya. Anasema basi kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri.